Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kusalia nasi. Hii ni Kudzacha na mtazamaji, tunaingia katika kile kipindi chetu cha kudurusu durusu magazeti. Kuna taarifa ambayo tumekupeperushia kwenye taarifa zetu na naona pia kwenye gazeti imeweza kupewa kipaumbele, lakini kabla sijazungumzia lolote kuhusu magazeti, ninao wenzangu upande wa pili wa studio. Aha, Mwamkondo We? Haya, mtazamaji. Mwamkondo anasema kwani namshtua mke kitandani jamani, eh? Nimempigia kelele masikioni. Lakini mtazamaji, nalo gazeti la Daily Nation hapa kama unavyoona, na pana sura hapa za magavana, sura za magavana kutoka kaunti kadhaa hapa. Gazeti la Daily Nation limeandika top 10 counties na bottom 10 counties. Kwa hivyo mtazamaji, sijui kama kaunti yako ni gani hapa ambayo unaweza kuangalia na useme kwamba imefanya vizuri ama haijafanya vizuri, lakini nikirudia tena, kaunti ya Embu ndio iliyosemekana kufanya vizuri. Kaunti ya Narok yake Patrick Ole Ntutu, Wajir pia imetajwa kuwa kati ya 10 bora, na vile vile Kitui watu wa Julius Malombe, hata sisi watu wa Kilifi. Nilikuwa namwambia Mwamkondo, kwenu wapi wewe? Mbona kaunti yenu haipo hapa? Lakini ipo, naiona ipo. Anasema yeye wa kutoka Mombasa. Kwa hivyo Kilifi pia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimefanya vizuri. Ipo kaunti ya Tana River, kaunti ya Mombasa, Makueni, Nakuru na Kwale. Hizi ni kaunti 10 ambazo zimeorodheshwa. Kumbuka kulikuwa na kongamano jana ama kulikuwa na hafla pale majengo ya bunge kutolewa kwa ripoti ya utendakazi ama utendakazi vile vile na utumizi wa fedha ambazo hutumwa katika maeneo ya magatuzi, kaunti ndogo ndogo kule kwenda kufanya kazi. Kumbuka tuko katika serikali ya ugatuzi na kwamba pesa ama fedha hutumwa katika zile kaunti kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo jana bunge lilikuwa limeandaa ripoti maalum mahususi tu kuelezea jinsi fedha zilivyoweza kutumiwa katika kaunti hizo. Sijui kama wenzangu kina Nancy Onyancha na Rashid wapo tayari kuweza kutueleza ni magazeti yapi yanayo, lakini nikiangalia katika bottom 10 counties ipo Meru, ipo Bungoma, Kajiado, Lamu, Baringo, Nairobi City, Johnson Sakaja, Bomet. Mtu mwenye simuoni kaunti yake. Kisii's Finest, sikuoni kaunti yako hapa. Wewe uko pale katikati, sioni uko bottom wala uko top. Utatuambia wewe gavana wako yafanya nini. Nancy Onyancha upande wa pili wa studio hapo, unanipata vizuri? Tueleze juma lako limekuwa vipi kuanzia Ijumaa iliyopita kiwachapa na Mama Maliwaza wenyewe mkizungumzia masuala ya mahusiano. Mimi nilikuwa ninakwenda shughuli zangu, lakini leo tumpatana tena. Vipi Nancy, karibu studioni.
Asante sana Kamche. Naona umesema kuhusu kaunti. Kaunti ya Kisii, Nyandarua, Machakos ziko pale katikati. Angalau hatukuvuta mkia kama Kisumu na Nairobi.
Kina Yahe.
Wako D, wameitwa wako na D performance.
Ehe.
Angalau sisi tuko pale katikati, na kulikuwa na kaunti ambayo ilisemekana kutokea kwa mara ya kwanza katika kaunti ambazo zinafanya bora ikiwa ni kaunti ya Turkana.
Ehe.
Nasikia pia walifika kwa ile category ya A.
Mhm.
Walipata 90%, walikuwa na 97% budget absorption rate. Alafu kama kawaida kaunti ya Murang'a kwa mara nyingi imekuwa iking'aa sana kwa one of the best performing counties. Na kuna kaunti kama za pia Marsabit, Homa Bay na Mandera pia zilikuwa katika hiyo kategori ya kaunti ambazo zilisemekana kufanya vizuri.
Mhm. Na ukiangalia mwaka wa fedha wa 2024, mwaka wa fedha 2025, afisi ya mkaguzi wa bajeti inasema kwamba kaunti 47 zilipokea pesa takribani bilioni 607. Kuna kile kiwango ambacho huwa kinatengewa na serikali kuu na kuna zile pesa zingine ndogo ndogo kama zile conditional grants and zile additional allocations zenye huwa wanapata.
Ima ni kutoka kwa donors ama ni kutoka kwa loans tofauti tofauti, lakini kiwango kilichowekwa hapa na mkaguzi wa bajeti anasema kwamba mwaka wa fedha 2024 mwaka wa fedha 2025 waliweza kaunti zote 47 ziliweza kupata pesa bilioni 607. Kwa hivyo ni muhimu angalau kuangazia iwapo fedha hizo zinafanya kazi au hazifanyi kazi, hususan katika kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa masuala muhimu ama sekta muhimu zinazohitajika kuonekana na maendeleo, ikiwa ni ile ya afya, vile vile kilimo, elimu. Haya, Nancy.
Na kwenye gazeti la The Standard, taarifa ambayo ilipewa kipaumbele ni kuhusiana na wale wanafunzi 200,000 ambao wanatarajiwa kujiunga na chuo kikuu mwaka ujao. Inasemekana kuwa huenda wajipate katika madeni baada ya kumaliza shule. Hii ni baada ya serikali kupanga kutoa ule mpango wa undergraduate scholarships na kuweka zile loans ambazo watakuwa wanapata, na mikopo hii ambayo wanafunzi hao watakuwa wanapata itakuwa na ile asilimia 12 ama 12% interest rate. Ukiangalia 12% interest rate, ikiwa mwanafunzi atapewa pesa za masomo ama ile scholarship kila mwaka, ile percentage itakuwa juu sana kabla amalize chuo kikuu, na hivyo atatoka huko nje akiwa tayari ana madeni. Kumbuka kuwa kitambo ule mfumo ambao ulikuwa wa HELB, ilikuwa bado mwanafunzi akimaliza shule bado ana hilo deni la kulipa, lakini asilimia haikuwa juu sana kama hii ya 12%, kwa sababu hii ni kama mkopo wa benki. Kwa hivyo wanafunzi wengi itabidi wajikaze, lakini tunatumai kuwa labda kutakuwa na njia zingine mbadala za kuweza kuhakikisha kuwa labda hata hii asilimia imeweza kuwa regulated ili wanafunzi pia wasikuwe na mzigo wakati ambapo wamemaliza chuo. Na kwenye gazeti hili bado kwenye ukurasa wa pili, gazeti la The Standard, kuna taarifa ambayo inasema Senate wants 8 billion Kenyan shillings Ruto Sakaja deal suspended amid calls to be cancelled. Kumbuka kuna mkataba ambao ulitiwa saini baina ya kaunti ya Nairobi na national government ya kuweza kuchukua baadhi ya majukumu ya kaunti, na ilikuwa inagharimu shilingi bilioni 80 billion, na hivyo Senate inasema kuwa mpango huo uweze kutupiliwa mbali kwa mambo ambayo wameyataja. Ukijipatia gazeti lako utaweza kusoma ujue ni kwa nini Seneti inataka mpango huo uweze kutupiliwa mbali. Na Rashid,
Rashidi,
Nimepatikana?
vipi? Karibu studioni. Uko umewekwa kona ipi wewe?
ulikuwa umepotea.
Vipi, mbona mtandao hakutambui?
Labda nimeamka na swara leo.
Utatuambia umelala na nani wewe?
Mwingine hapa ni AI generated.
Mimi ni AI jana.
Naangalia Nancy kwenye TV alafu namwangalia hapa nilipokaa naye nashindwa kwani hawa ni watu wangapi? Lakini kwa haraka haraka tu mpenzi mtazamaji, labda tu niangazie taarifa ambazo pia zimeangaziwa katika gazeti la The Star ukurasa wa pili. Report Kenyans will still be battling gonorrhea in 2030. Tunakwenda mbio kuashiria ruwaza ya mwaka 2060, lakini inasemekana kwamba bado kufikia mwaka 2030 basi ule ugonjwa wa gonoria utakuwa unaathiri sana Wakenya, na ni kutokana na kwamba labda wanasema kwanza watu hawataki kutumia dawa. Alafu kitu cha pili ambacho vile vile pia kimepelekea ripoti hii kutoka kwa World Health Organization, yani shirika la afya ulimwenguni, vile vile pia wanasema kwamba mbinu ama system za afya nchini Kenya ziko shida, na vile vile pia wanasema ule udhamini, yani funding cuts, na vile vile pia growing resistance to drugs to treat STIs. Watu wanafanya fanya lakini hawataki kutumia dawa. Ndio hivyo tena, yeye anaona tu anasonga na kusonga. Basi tuweni makini jamani. Alafu taarifa nyingine ya kusikitisha ukurasa wa 9 gazeti la The Star. Questions mount over rider death after police custody. Maswali yanazidi kuulizwa kutokana na mwendeshaji bodaboda ambaye alifariki punde tu baada ya kutoka kwenye kituo cha polisi. Pata nakala yako jisomee zaidi, na taarifa nyingine kwenye ukurasa wa 12 gazeti la The Star. Middle East tension threaten fresh fuel price increases next week. So kuanzia juma lijalo kuna uwezekano wa bei ya mafuta ulimwenguni ikapanda. Nakumbuka mpenzi mtazamaji, bei ya mafuta ikipanda pia bidhaa Nancy na Kamche inapanda.
Huyo bidhaa yetu na Nancy gani?
Nyinyi wenyewe tayari ni bidhaa.
Kala.
Oh.
Fare inapanda, kwa hivyo tunaitisha fare mingi.
Yaani kumuona Kamche itakuwa sasa mpaka kwanza ubook appointment, na ile appointment yenyewe mpaka uilipie.
Si ndio hivyo?
Sema apply to Nancy. Lakini mimi kuniona ni bure.
Kabisa.
By the way, mtazamaji, sisi hapa tuko watatu. Leo Ijumaa, mimi unaweza ukaninunua free. Lakini Nancy na Kamche hawa utawanunua very expensively. Hiyo ni adverb ama ni proverb ama ni adjective?
Hata sijui ni gani, lakini inakaa kama advert.
Advert?
Nasema kama advert.
Sasa nani alikwambia tunauzwa?
Aya? Yani nimewaweka bei yenu, nimewaweka kiwango cha kina Beyonce, kina Rihanna. Sasa simfurahi.
Aha. Sawa, tumefurahi.
Bei yetu iko juu sana hata kushinda hao.
Inapita.
Subutu.
Subutu nini kwani?
Huyu moja atoke Nyaribari Chache, mwingine atoke
Ujiamini?
Yeah, hivyo hivyo.
Kadzonzweni, ati mumshinde.
Sasa Kazonzweni ni wapi?
Subutu.
Mbona le Makueni hawa ni Kitui. Haya, mtazamaji, nina gazeti la Daily Nation ukurasa wa 8 unazungumzia kuhusu uhaba wa chakula katika shule ambazo zipo katika maeneo kame, na hii ni taarifa inayozungumzia cash crunch derail school feeding for 46,000 learners. Sasa kuna mpango mzima wa serikali wa kuweza kutoa chakula kwa wanafunzi katika shule za maeneo kame ama kupenda arid and semi arid, lakini katika mwaka uliopita inasemekana kwamba kulikuwa na upungufu wa pesa takribani bilioni 4.8 za kuweza kusaidia mradi huu ama mpango huu mzima wa serikali wa kuweza kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana katika shule zilizoko katika maeneo ya kame ama maeneo kame, na ni kwamba wanafunzi walioathirika ni wanafunzi 46,000 katika maeneo hayo, hali ambayo imeweza pia kuchangia ama imetajwa kuwa mojawapo ya maswala ambayo yamechangia zile zinaitwa school dropout. Manake mara nyingi Nancy na Rashid mtakubaliana na mimi kwamba pia wanafunzi hususan wale wa maeneo haya ambayo yako na uhaba wa chakula, pia wakisikia kuna chakula shuleni ni mojawapo ya changizo zao kuweza kufika kule shuleni, angalau wajue kwamba nitaingia darasani kweli, lakini ikifika mida ya saa 4, saa 4, saa 6, saa 6 sitakosa chakula ambacho nitaweza kukidhi mahitaji yangu ya mlo siku hii ya leo. Lakini katika mwaka jana basi kuna wanafunzi takribani 46,000 walioweza kuathirika kwa kukosa chakula, kwa kukosekana kwa fedha za kutosha ama uhaba wa fedha ambazo serikali ingeweza kuweka kushughulikia chakula hiki cha wanafunzi shuleni. Nancy.
Naam, kwenye ukurasa wa 3 gazeti hili la The Standard kuna taarifa kuhusiana na yule daktari ambaye aliuawa nje karibu na hospitali kuu ya Kenyatta, Daktari Victoria Nthunya Mutiso. Na hiyo jana kulikuwa na ile misa ya wafu katika kanisa la CITAM Valley Road, ambapo mume wake ambaye ni Daktari Profesa David Ndetei alizungumza kwa mara ya kwanza na kusema kuwa ameweza kuwasamea wauaji ambao waliweza kumtoa maisha mke wake ambaye alikuwa ni nadhani mwanasaikolojia, Daktari Mutiso ambaye aliuawa, na inasemekana kuwa wa DCI bado wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na ni kipi ambacho kiliweza kupelekea daktari huyu kuweza kuuawa.
Na mtazamaji, taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 8, new rules bar lawmakers from renting on buildings. They won't benefit from public money allocated for constituency office rent. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wabunge, mtazamaji, wana tabia ya kuweza kukodi afisi katika aidha majumba ambayo wanayamiliki wao, yanamilikiwa pengine na vyama vyao vya kisiasa au yanamilikiwa na baadhi ya watu katika familia zao. Sasa sheria mpya ya mwaka 2026, mpenzi mtazamaji, kutokana kwa tume ya bunge ya huduma za bunge ni kwamba sasa hili halitowezekana tena. Kama wewe ni mbunge Nairobi, ofisi iko pale Bunge Tower, na kama ni kule eneo bunge lako, basi kuna ofisi ya CDF. Hii mambo ya kwenda sijui kukodisha hoteli, tuseme mbunge ana ofisi yake ya kibinafsi mahali alafu analipwa na pesa za mwananchi. Hiyo imekataliwa. Tukiachana na hilo, taarifa nyingine mpenzi mtazamaji, Ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa hapa Kiambu, ukurasa wa 17. Probe after stray bullet lands in couple's bedroom. Uchunguzi baada ya risasi kuingia ndani ya chumba cha bibi na bwanake. Stray bullets ni gani hizi? Ni zile ambazo huwa ni yani bahati mbaya tu unapita inakupata.
Ambayo haikuwa ina wewe haukuwa target nadhani, alafu inakupiga tu.
Ndio. Sasa chumbani ilikuwa yafuata nini?
Haya.
Kwani yajua hapo ni chumbani? Wewe ushasikia jua kama hapo ni chumbani?
Unajua Kamche siku hizi kumajini bana. Zatumwa bana, hebu nenda pale studio B mzee ije Kamche ufanye.
Hizo ni shida za watu wa Mombasa.
Ala haujatucho.
Majini yana bunduki.
Wasema Mombasa na kwenu Kisii.
Kwetu angalau ni watu. Unajua watu.
Sasa sio risasi mtumwa na mtu, kwani mtumwa na
mchawi ni mtu kabisa kama wewe tu, atakimbia na kupiga risasi. Lakini majini.
Nancy uko wapi? Muulize mzee Kamche kule kwao pia nako we.
Pia kwa kina Kamche ni majini tu, si ndio?
Kuna nini huko kwetu?
Kwafaa kufanywe utafiti kuonekane ni kaunti gani ambayo ina watu ni wachawi zaidi.
Ni gani?
Nasema kwafaa kufanywe utafiti.
Unaonekana unajua.
Kwa sasa ni ngumu kusema.
Wewe ndio utaongoza huo utafiti, utampimaje huyu mchawi na huyu mwingine si mchawi?
Tafanya survey.
Haya, tukiachana na hayo ya kutafanya utafiti wa uchawi, turudi magazetini mtazamaji, ambapo gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10 inazungumzia utata ulioko katika hospitali mbalimbali humu nchini kuhusiana na uhaba wa dawa. Nasema hospitals hit by drug shortages as 8 billion debt hangs over KEMSA. Pesa ambazo KEMSA inadai kutoka kwa hospitali mbalimbali ziwa ima ni za kitaifa ama za kaunti, bado hawajaweza kupata malipo hayo, na kwamba wamesusia kupata ama kupeleka dawa. Inasema hapa, because KEMSA has not been paid, it cannot pay its suppliers. As a result, suppliers have stopped delivering. KEMSA cannot thus fill the orders that hospitals submit. Kwa hivyo kuna madawa na vifaa mbalimbali ambavyo hospitali zinatumia, ima ni katika kufanya upasuaji, katika uzazi, katika dialysis ya walio na ugonjwa wa kisukari, masuala mbalimbali. Kuna vifaa ambavyo hupatikana kutoka KEMSA ama KEMSA huweza kufikishia hospitali mbalimbali, ima ni za kitaifa ama zile za kaunti, na kuweza kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinahitajika na wagonjwa pale hospitalini zinaweza kupatikana ama zinaweza kutolewa bila changamoto yoyote. Lakini kwa sasa ni kwamba kuna uhaba wa hizo dawa na kuna uhaba pia wa vile vifaa kutokana na deni hili la bilioni 8 ambalo sasa serikali ni kama litalazimika kushughulikia ili kufungua huu mlango wa kuweza kuhakikisha kwamba vifaa na dawa zinaendelea kufikishwa katika hospitali ama maeneo ya matibabu mbalimbali kote nchini na hata katika kaunti. Nancy.
Na nadhani Kamche tutakomea hapa kwa sasa, ikiwa na dakika 21. Yule mgeni ambaye alikuwa tunamsubiri kwa ute na mate na hamu na hamumu tayari amefika ndani ya studio.
Amefika.